Bana ni aje Papa Mafido?
Mzuka laana, niambie kaka.
Fulu.
Mzuka laana Arif.
Mzee umepotea sana harakati project hatusikii vipi?
Project zipo na kila siku nazidi kutoa, lakini sasa ni kutokana na project gani unataka. Ukitaka elimu, elimu ni kila siku natoa. Lakini kwenye music kidogo sasa hivi tuko katika kufanya movement za kukuza muziki. Yeah.
Arusha umepotea mzee, chimbo gani siku hizi?
Amna, mimi niko Arusha pia, niko Arusha na Dar, nakuja Arusha na Dar sana. Nacheza hapa katikati tu kila siku.
Sema Chuga unajichimbia sana ongo.
Amna, si unajua sasa hivi tumeshakuwa watu wazima, tushakuwa na mafamily tofauti na zamani. Zamani tulikuwa tunazurura. Sasa hivi tunafanya mambo ya family, family ziendelee kwenda fresh. Tunategemewa na wazazi wetu. Kwa hiyo hata wazazi wetu ni familia zetu brother. So lazima tuoe. Hata wazazi wetu pia ni familia zetu pia. Yeah.
Tunaona leo umekuja kumsupport mwana hapa kwenye kideo chake nini? Unaongeleaje ngoma yake na mwana Rayvanny hapa?
Yaani mimi Fido na Rayvanny wote mimi ni watu wangu wa karibu, wote ni marafiki, wote ni ndugu. Kwa hiyo kinapotokea kitu cha undugu lazima pia tushirikiane kwa pamoja bila ya kujali muda wala wakati wowote. Ndio maana tunasema support. Unajua mtu ukiweza kumsupport mtu wako wa karibu inakuwa ni rahisi sana. Mfano kama mimi na huyu hapa ndugu yangu ni Tejo Clan, inabidi na yeye pia tumsupport, tumtoe hapa tumpeleke mbali. Umeelewa hicho kitu? Sisi tunachokifanya ni kusapotiana brother. Yeah.
Tutegemee project gani, collab gani hivi karibuni hapa kubwa kubwa?
Project ambayo ipo ni mimi na ndugu yangu hapa Hussein Chuga, anaitwa Chuga for Real, ndio nataka tutengeneze album pia, tuna documentary, tuna movie, kuna project nyingi nataka kufanya pia na Fidovato pia. Yeah.
Huyu nani kwanza umeambatana naye hujamtambulisha?
Huyu bana ni mdogo wangu, ni ndugu yangu, pia ni msanii wangu pia. Yeah, na ni mtu ambaye namsupport. Naposema msanii tofauti na wale wasanii wa management. Sisi ni wasanii ambaye tunakuwa tunapendana, tuna chemistry moja. Tunaweza kufanya jambo kubwa kuliko hata kummanage. Yaani ni zaidi ya kummanage kwa sababu ni mdogo wangu. Kwenye udogo anakaa, kwenye undugu anakaa, kwenye usanii anakaa. Kwa hiyo tukiwa studio ni msanii wangu, tukiwa nyumbani ni mdogo wangu, tukiwa katika misele ni mshikaji wangu. Kwa hiyo ni zaidi. Alafu pia anafanya vizuri sana, ni Tejo Clan. Yeah.
Bwana, platform ambayo ilikutambulisha sana kwa Watanzania wengi wanasema ni Bongo Star Search, ndio bana?
Yeah.
Wewe unaipa nafasi gani kwenye mchango wao? Yaani mchango wao una nafasi gani kwenye maisha yako ya muziki mpaka sasa hivi?
Mchango wao ni mkubwa pia, hata mimi mchango wao ni pia mimi kwenye kwao ni mchango wao ni mkubwa, kwa sababu mimi ndo mtu pekee yake ambaye nimefanya Bongo Star Search Arusha ikaweza kujulikana kwamba kuna watu kutoka Arusha. Mimi ndo mtu wa kwanza kuintroduce Arusha kwa kupitia Bongo Star Search na kuintroduce Bongo Star Search kwa kupitia Arusha. Kwa hiyo wote tuna chemistry, yani wote tuna half half, tunategemeana. Umeelewa hicho kitu ya?
Game ya hip hop inakuwa sana Arusha mzee. Nipe A-list yako watano tu Arusha wakali ambao unaondoka nao wakikuapproach sasa hivi unafanya kazi fresh.
Wa kwanza ambaye naweza kufanya naye kazi niseme kwanza ni damu yangu, alafu anafuata Fidovato, alafu ndo anafuata watu wengine ambao tunasapotiana. Pia na my brother Spark Doggy, lakini pia na wadogo zangu Watundu. Watundu pia ni wadogo zangu. Kwa hiyo hao ni watu ambao tuna chemistry moja. Mimi nafanya kazi na watu ambao tuna chemistry. Mimi sifanyi kazi na watu ambao ili mradi tufanye. Tunafanya kitu ambacho tuna uhakika tukikifanya kinafika mahali fulani. Yeah.
Hii connection ya wasanii wa kuimba na wa kuchana siku hizi naona kama inakuwa sana. Sababu ni nini?
Sababu kubwa ni kwamba sasa hivi watu wanafanya kitu kizuri tofauti na zamani. Zamani kila mtu alikuwa anafanya anavyoweza. Sasa hivi inabidi ufanye kitu kutokana na ni kitu ni kizuri, sababu watu wanasikiliza. Zamani wazee walikuwa wasikilizi muziki, sasa hivi wazee wanasikiliza, watu wazima wanasikiliza. Kwa hiyo kuna kitu kimoja inabidi watu kila siku waendelee kufanya. Yeah.
Unawaambia nini sasa ambao wanasema mziki wa Arusha ni wa kiuni, sijui hip hop cartoon, sijui nini nini?
Of course sisi ni wauni. Sisi ni wauni na ndio maana unaona tunapaka tattoo za kiuni. Sisi ni wauni bro. Sisi sio kwamba tuna act uuni, sisi ni wauni, lakini pia tuna option ya maisha mazuri. Tuna option ya kuishi vizuri na watu. Kwa hiyo sisi tumepitia uuni ndio tukawa wema. Yaani sisi tulikuwa wabaya, afu tukaja tukawa wema. Kwa hiyo unapokutana na sisi inabidi tu respect, kwa sababu sisi tuna uwezo wa kuishi na wewe unavyotaka wewe. Sisi sio kwamba ni wabaya, hata ni wazuri pia. Yeah.
Kuna style yako moja ya kuvaa ile ulikuwa unatisha sana. Sijai kuiona, ni ya kwako tu ile. Ile ulitoa wapi?
Ndio creativity zinatakiwa kila siku. Umeelewa? Creativity tunafanya kila siku. Na kila siku tunakuwa tunafanya mambo kila siku aisee. Umeelewa? Yeah.
Kitokea mtu amependa creativity ile, kama anataka kuapproach mfanye kazi nini, mnafanya fresh.
Yeah, kila kitu kinawezekana. Hamna kitu ambacho hakiwezekani brother.
Ndio.
Yeah.
Bwana, thanks for your time Fido. I mean nani? Papa Mafido. Papa Mafido na Fido zinafanana.
Yeah.
Papa Mafido limetoka wapi hilo?
Papa Mafido na Fido ni kitu kimoja kwa sababu wote sisi ni Waarusha, wote sisi ni watu ambao tuna chemistry moja, ni watu ambao tumekuwa katika wakati tofauti lakini kwenye desturi moja ya hip hop. Umenielewa? Kwa hiyo sisi wote ni kitu kimoja, ndio maana anapokuwa Fido utamkuta Papa Mafido na anapokuwa Papa Mafido utamkuta Fido. Yeah, ndivyo tunavyofanya chemistry sisi. Yeah.
Project za mwanetu hapa Tunategemea tuanze kuzisikia lini au zimeshaanza kutoka?
Project zipo, ni kulinki tu YouTube kuandika Tejo Clan au Chuga For Real, unakutana na project zake zote. Pia anafanya kitu kizuri, kama sasa hivi ana nyimbo yake kama tatu nne hivi. Ya kwanza kuna Ukware.
Bwana Papa Mafido, platform nyingine pia iliyokutambulisha sana ni comedy kwa Kiarusha Arusha.
Yeah. Yeah.
Unaiongeleaje kwanza comedy ya Arusha ukizingatia wewe na Beneficial ndio mmeitambulisha sana Arusha kwenye upande wa comedy?
Unajua mimi napenda kuongelea, mimi pia napenda kumuongelea mdogo wangu. Beneficial ni mtu ambaye mimi nampenda kama mdogo wangu, nampenda kama comedian. Lakini pia yeye hanaga chemistry nzuri na mimi. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana airtime yake, ana muda wake. Alafu na mimi huwa nina muda wangu na pia namuona anachokifanya na appreciate anachokifanya. Kwa hiyo tu ni katika ile kitu yeye ndo ameleta utabaka.
Kwa hiyo wewe na Beneficial sio washikaji.
Mimi yule hawezi kuwa mshikaji wangu, ule ni mdogo wangu. Umenielewa ne? Ni kama huyu hapa, huyu mimi sio mshikaji wangu, huyu mimi ni mdogo wangu, ni ndugu yangu. Washikaji zangu wapo ambao napiga nao deal ambao siwezi kufanya naye huyu. Mimi mshikaji wangu nafanya naye ishu kubwa, mambo makubwa. Hawa wadogo zangu tunaishi kwenye undugu. Lile jambo ambalo haliwezekani nje ndo tunakaa chini tunafanya. Beneficial ninapokuambia yule ni mdogo wangu, ni kama ndugu yangu sababu nimemkuza. Umenielewa?
Kwa hiyo Beneficial ametoka kwenye mikono yako.
Kwa ya, ametoka kwenye mikono yangu, naweza nikasema hivyo kwa sababu pia kipindi cha nyuma tulikuwa tuna ukaribu mkubwa sana kuliko sasa hivi. Ya.
Ukaribu wenu ulikuwa zamani kwa nini na sasa hivi kwa nini mmetengana?
Ni mimi naona tu ni chemistry, ni kukutana na watu wengine na kumwaminisha kwamba yule mtu labda yeye, labda mimi ninavyofikiriaga comment za watu wanavyoniambia kwamba yule anahisi akiwa karibu na mimi hakuna kitu atapoteza kwa sababu anachokifanya kama kinaendana, bila kujua hakuna akiendani, yule ni Beneficial, mimi ni Papa Mafido. Kwa hiyo hata tukiwekwa sehemu moja mtu atamuona Beneficial, mtu atamuona Papa Mafido, lakini yeye tu ndo anakuwa ana hofu na uoga. Ya, na ndio maana hata hawezi akanicheki vipi brother, huko poa, hayawezi. Anaweza kukata miaka 3. Yaani kama ni mtu ambaye sijaonana naye bro.
Umeniambia hapa Machali Watundu ni wadogo zako.
Yeah.
Tunaona game yao inakuwa wameenda wamevuka boda, wako huko Kenya wanasikika sana, Dar es Salaam wanasikika sana. Wamefanya nini cha tofauti ambacho wengine wameshindwa kufanya?
Wale wanachokifanya ni wadogo alafu wanafanya mambo makubwa. Ya, yani ni wadogo alafu wanafanya mambo makubwa. Kwa hiyo lazima wainuke. Yani lazima wainuke kwa chochote, alafu hawana mpinzani. Hani hamna wadogo wanafanya kama yeye. Na ndio maana mimi napenda kuwaweka playlist tatu. Watundu na Tejo Clan ni watu ambao mimi na appreciate sana kwa sababu wanafanya kitu ambacho hakuna watu wanafanya kwa umri wao na wakati wao. Hawana wapinzani. Umenielewa?
Watundu hawana wapinzani kwa kauli ya Papa Mafido.
Ya, hawana wapinzani. Yaani Tejo Clan na Watundu hawana wapinzani kwa sababu hakuna mtu anafanya. Wewe huwezi kuniambia unafanya mziki mzuri geto kwako wakati hawa wanafanya kila siku na mziki unaonekana. Ya, kama kuna ngoma inaitwa Kidala Majengo kama umeshawahi kusikia, wamefanya featuring Watundu na Chuga. Kwa hiyo ni ngoma ambayo imeenda. Umenielewa? Kuna ngoma inaitwa Ukware imeenda, haikatai imeenda. Ya, kwa hiyo
Papa Mafido, hatujai kukuona na manzi kabisa. Hebu tuambie manzi wa staili yako, type yako ni manzi wa aina gani bro?
mimi bado sijafikia wakati wa kuwa na manzi wala mke kwa sababu bado sijajikamilisha mwenyewe. Mimi bado niko block za udongo brother, bado tuko down. Kwa hiyo kuna namna tukijipata tutavihitaji hivyo vitu. Sasa hivi tukivihitaji vitatuumiza kwa sababu ukimhitaji mwanamke huna maisha, anakuumiza, anakukula sana. Kwa sababu mimi sasa hivi kama mimi nakula 2000 kwa siku alafu nikutane na mwanamke aanze kuniambia anataka 5000, wewe huoni kama ni mzigo mkubwa nitajipa. Kwa hiyo ngoja nijikamilishe, nikishakuwa sawa nikawa na mahitaji yangu ambayo ni kamilifu, nitakuwa na mwanamke siku moja.
Sawa, huyu ambaye unamtaka wewe ni wa aina gani?
Mimi mwanamke ambaye nataka Mungu ani bless ni mwenye hofu na Mungu tu. Hiyo tu ndio kitu ambacho mimi nahitaji. Hayo mambo mengine hapo yanatengenezwa, shape zinatengenezwa wapi, Uturuki wapi? So big deal brother. Yeah.
Sasa tukakuwekea hapa Paula Kajala, tukakuwekea na Wema Sepetu, wewe unaondoka na nani? Straight.
Sasa brother, yani hapo ni sawa sawa umefananisha chumvi na sukari bro.
Nani chumvi nani sukari?
Wema ni sukari brother.
Kwa hiyo unaondoka na Wema straight.
Man, yani ule mtoto ni chumvi, kwa hiyo mimi siwezi, tunajua chumvi kazi yake ni kwenye mboga tu, lakini sukari inatengenezea majuisi, man, ina mambo mengi inalambwa. Yeah.
Kwa hiyo unaondoka na Sepenga mwanangu.
Yeah.
Wa basi bless mwanangu, thanks for your time mwanangu.
One love.
Oh, Atojo Clan.
Poa poa.